Kwa lugha ya ishara ni Derrick Nandiri. Shughuli ya kuopoa miili ya mama na mtoto waliozama ndani ya maji katika kivukio cha feri Mombasa juma lililopita bado inaendelea. Mapema leo wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini waliwasili nchini ili kujumuika katika zoezi la kuipata miili ya wawili hao. Chris Sambu na kina cha taarifa hiyo.
Shirika la feri pamoja na jeshi la maji wanaongoza zoezi hilo la kuiopoa miili ya mama na mtoto waliozama maji juma lililopita. Tangu kuanzishwa zoezi hilo, wapiga mbizi wamekumbwa na changamoto sihaba kuweza kufanikiwa kuiopoa miili hiyo. Kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna, uchafu ulioko majini unazuia pakubwa juhudi za uopoaji. Hata hivyo, mapema hivi leo juhudi za uopoaji zimeweza kupigwa jeki baada ya vifaa vya kisasa kuwasili katika bandari ya Likoni na serikali kuagiza wapiga mbizi mahiri kutoka Afrika Kusini. Baadhi ya vifaa ambavyo tayari vimewasili kupiga jeki zoezi nzima la kuipata miili hiyo ni ikiwemo mitambo ya kidijitali ya kunakili picha ndani ya maji na mitambo ya kuwasaidia wapiga mbizi kutoka vitengo husika kuzama majini. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la feri hapa nchini Dan Mwanzo, vifaa hivyo vitajumuisha teknolojia ya kisayansi kuweza kufanikisha zoezi la kuiopoa miili hiyo.
Lakini kwa sasa timu zimeingia zote na kazi inaenda kuendelea. Zingine zitakayokuja ni equipment watakaoletewa baadaye, zitafika usiku, kesho pia zitakuwa deployed.
Mwanzo alithibitisha kuwasili kwa wapiga mbizi wa kibinafsi maalum walioagizwa na familia yake Mariam Kigenda na watakuwa wakijumuika kwenye zoezi nzima.
Wale watu wa familia ambaye gavana alilipa wameingia. Subsea. So mnaijua ile company hapa, Subsea ndio wameleta watu wao, wamekuja. Na nimesema serikali pia imeongezea nguvu, imeleta expert wengine watatu.
Hivi leo zoezi hilo liliweza kuchelewa kufuatia kuwepo kwa meli katika eneo hilo la Likoni, lakini kuwasili kwa wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini na kuagizwa kwa mitambo ya kidijitali, Wakenya sasa watasubiri kuona ikiwa miili ya wawili hao itaweza kupatikana. Chris Sambu, KUTV.